Wanasema je, ni eneo gani la alama la Syria ambalo limetekwa na Israeli? Jeshi la Israeli limesema siku ya Jumapili kwamba vikosi vyake vimewekwa katika eneo la amani kati ya Syria pamoja na milima ya Golani ambayo inakaliwa kwa mabavu kufuatia kuingia kwa watu wenye silaha katika eneo la amani. Hapo awali redio ya jeshi ya Israeli iliripoti na kinukuu chanzo cha kijeshi kwamba vikosi vya Israeli vinadhibiti eneo la kijeshi katika mlima wa Hermon nchini Syria baada ya kuondoka kwa vikosi vya jeshi la Syria katika eneo hilo. Wanasema hayo yanajiri baada ya matamshi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, ambapo alisema kwamba kuanguka katika utawala wa Assad nchini Syria kumeondosha makubaliano ya kutoingia eneo hilo ambalo lilitiwa saini mwaka 74 na akaamuru kushikiliwa kwa eneo hilo la amani. Netanyahu ameeleza kwamba kila mtu anatambua umuhimu wa Israeli wa kudhibiti milima Golani ambayo amesisitiza milele itabaki kuwa ni sehemu ya Israeli. Anasema tangu mwisho wa vita vya kwanza vya dunia vya mwaka 1918 maeneo ambayo yalidhibitiwa na dola ya Ottoman ambayo ni Syria ya leo. Anasema Lebanoni, Israeli pamoja na maeneo ya Palestina yalikuwa ni chini ya jeshi la washirika baada ya kushinda vita katika maeneo hayo na kugawanya kati ya Uingereza pamoja na Ufaransa. Mwaka 1923 mipaka iliwekwa na mamlaka ya Ufaransa huko Syria pamoja na Lebanoni na mamlaka ya Uingereza huko Palestina, ambayo ni pamoja na maeneo ambayo leo hii yanaunda Israeli pamoja na maeneo ya Palestina. Kisha Paris pamoja na London anasema zilikubali kuweka mipaka hiyo, anakuambia ili miinuko yote ya Golani iwe ndani katika maeneo ya mamlaka ya Ufaransa na ziwa lote la Tiberias liwe ndani ya mamlaka ya Uingereza. Mamlaka ya Ufaransa juu ya Syria yalimalizika mwaka 46 na milima ya Golani ikawa sehemu ya Jamhuri ya Syria. Lakini wanakuambia kufuatia kuanzishwa kwa taifa la Israeli mwaka 48, vita vya Waarabu pamoja na Waisraeli vilianza, ambapo Syria ilishiriki vita hivyo. Kisha Syria pamoja na Israeli zilifikia makubaliano ya kusitisha mapigano mwaka 1949 na kuweka mipaka ya kusitisha mapigano kati yao na kuanzishwa kwa maeneo yasiyotakiwa kabisa kuwa na wanajeshi karibu na ziwa la Galilaya pamoja na ukanda wa Hula. Katika vita vya mwaka 1967 Israeli ilikalia sehemu kubwa katika milima ya Golani ukiwemo mji wa Quentrala pamoja na miteremko ya milima Hermoni upande wa kaskazini mwa Golani. Syria pamoja na Israeli zikafikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kuunda eneo ambalo linajulikana kama ni mstari wa zambarau. Katika vita vya mwaka 1973 wanajeshi wa Syria walishambulia milima ya Golani na kuweza kusonga mbele katika baadhi ya maeneo, hasa katika maeneo ya kusini mwa miinuko hiyo, lakini majeshi ya Israeli yalianzisha mashambulizi na kufanikiwa kudhibiti tena milima hiyo. Vikosi vya Israeli vilipenya mashariki hadi kaskazini katika milima ya Golani na kuteka maeneo mengine ndani kabisa ya Syria ambayo hayakuwa yamekaliwa kabla ya mwaka 73 pamoja na maeneo ya barabara kati ya miinuko ya Golani pamoja na mji mkuu wa Damascus na kilele cha milima ya Hermon. Kisha ukaja mwaka 74 Syria pamoja na Israeli zilipofikia makubaliano ya kusitisha mapigano, ambapo Israeli ilijiondoa katika maeneo yote ambayo yalikuwa imeanyakua katika vita vya 73 pamoja na maeneo machache ambayo yalinyakua mwaka 1967 ikiwa ni pamoja na mji wa Katreta. Pande hizo mbili anakuambia zilikubaliana kuanzisha eneo la amani kati ya sehemu ya milima ya Golani ambayo inakaliwa na Israeli pamoja na Syria. Sehemu hii itakuwa ndani ya Syria, mashariki mwa mstari wa zambarau, milima ya Hermon upande wa kaskazini hadi katika mpaka kati ya Syria pamoja na Jordan katika upande wa kusini. Syria iliweka utawala wa kiimla ndani ya eneo hilo huku jeshi la Syria likisalia nje ya mpaka katika eneo hilo. Makubaliano hayo pia yalijumuisha uwepo wa jeshi uwe ni mdogo katika pande zote mbili. Makubaliano hayo pia Yalijumuisha vifungu vingine kama vile kubadilishana mateka wa vita pamoja na miili ya askari ambao walikufa katika pande zote mbili. Eneo la amani lina urefu wa kilomita 75 kutoka kaskazini hadi kusini na katika upana kati ya mita 200 na kilomita 10. Wanasema kikosi cha Umoja wa Mataifa cha uangalizi wa amani cha UNDOF kiko ndani katika eneo hilo ambacho kina jukumu la kufuatilia usitishaji wa vita kati ya pande hizo mbili. Kikosi hichi ambacho kina wanajeshi wapatao 1200 kutoka nchi 13 ziliundwa kwa mujibu wa azimio katika Baraza la Usalama, na mwishoni mwa Juni 2024 Baraza la Usalama liliongeza uwepo wake hadi mwishoni mwa mwaka wa 2024. Makubaliano hayo yamedumu kwa miaka 50 licha ya ukiukaji ambao umetokea wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria, ikiwemo ongezeko la shughuli za kijeshi katika eneo la amani kulingana na Umoja wa Mataifa.